Hello, assalamu alaikum. Leo tumuongelee mwanaume aliyekuwa ana ndoa mbili, familia mbili kwa miaka 12 bila mke wake hata mmoja kujua, kwa miaka 12. Hii story bwana nilipewa na mke mmoja wa huyo kijana. Anakwambia mume wake walifunga ndoa na mume wake kwa miaka 12. Katika hiyo miaka 12 walikuwa ni watu wenye furaha, wanandoa wenye furaha, amani, upendo. Yani huyo mwanaume alikuwa anajali familia yake, alikuwa anamjali yeye, chochote anachokitaka anakipata kwa wakati, na hajawahi kumuonesha wasiwasi wowote. Yani alikuwa anamwamini kwa 100%. Hajawahi yani kuona hata amemchiti sijui, yani alikuwa ni amemwamini. Unajua changamoto kwenye ndoa zipo, lakini haijafikia kwenye changamoto ya usaliti. Anakwambia mume wangu alikuwa ananipenda sana. Basi sasa mume wake yeye alikuwa ni mtu yani ni anafanya kazi, yani alikuwa anafanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo alikuwa na maduka yake kadhaa huko mikoani, ana maduka sijui Mwanza sijui wapi hivyo yani. Kwa hiyo alikuwa anasafiri, anaenda huko siku 3, anarudi huku, anakaa wiki, anarudi huku hivyo. Kwa hiyo akamwambia mimi sijawahi kumtilia shaka mume wangu kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo mume mtu alikuwa kama hivyo anaenda, kumbe mume mtu akitoka Dar akienda Morogoro, yani akienda akiaga anaenda safari ya kikazi, anaenda kwa mke mwingine. Huyu mke wa kwanza hajui, na wala huyu mwanamke mwingine huko hajui. Kila mtu anajua yeye ndio mwanandoa pekee wa Musa. Na huyo mke mwenzie alikuwa na yeye ana watoto wawili na yeye ana watoto wawili. Hakuna mtu aliyewahi kujua. Kwa hiyo huyo Musa yeye alikuwa na vitambulisho viwili, alikuwa sio na vyeti vya kuzaliwa viwili, yani kila kitu viwili. Alikuwa na pete za ndoa mbili, majina tofauti tofauti. Akienda Morogoro anaitwa jina jingine, akirudi Dar anaitwa Musa. Miaka 12 mke hajui, yani wake wote hawajui. Huo mchezo anaucheza yeye peke yake. Kwa hiyo basi, kama kawaida Musa ndio hivyo anaondoka anasafiri. Huyu Halima yeye anajua kwamba mume wake tu anaenda tu kikazi huko kwenye hayo maduka, na kwa sababu riziki zinaingia, pesa zinapatikana, kila kitu kinachohitajika kinafanywa kwa wakati. Mke mtu akawa hana wasiwasi, anajua mume wangu anatafuta. Kwa hiyo siku za mwizi siku zote zinakuwaga 40. Yaani utaficha ukweli, lakini ipo siku utajulikana tu, utatoka, yani utawekwa wazi. Yaani ukweli huwaga haudumu. Anakwambia sasa siku hiyo mtoto huyu Halima ana mtoto wa darasa la 6. Huyo mtoto alitakiwa akafanya mashindano. Yaani shule yao ilikuwa inaenda Morogoro kufanya mashindano ya kimitihani, sijui, yani mashindano ya kimitihani huko Morogoro. Kwa hiyo walitakiwa waende na wazazi wao. Hata huyo mmoja, yani kila mtoto aende na mzazi wake au mlezi. Hakutakiwa kwenda peke yao. Kwa hiyo barua ikaja pale shule, ikaja nyumbani, mtoto anatakiwa aende Morogoro hivyo. Kwa hiyo Halima akamsubiri mume wake, mume wake alivyokuja akamwelezea kwamba mtoto anatakiwa aende kwenye mashindano ya shule Morogoro. Mume mtu aliposikia hivyo hakuwa na wasiwasi wala mashaka, kwa sababu anajua jina analolitumia kule Morogoro ni jina jingine kabisa. Basi na hakuuliza siku tarehe wala siku kwamba sijui natakiwa kwenda lini, hapana, akamwachia tu pesa zinazotakiwa basi. Kama kawaida mume mtu anaondoka anarudi. Sasa ilivyofika iko kipindi cha kwenda huyo Halima kwenda Morogoro na mtoto wake kwa ajili ya mashindano ya shule, huyu Musa kama yani, kumbuka kwamba hakusema, hakuuliza kwamba hiyo tarehe ni lini ambayo ya mashindano ya shule. Hakuuliza, aliambia tu kuna hapa kuna mashindano ya shule anatakiwa kwenda watoto, yani ni kwenda kujifunza, kushindana na kujifunza hivyo na kujua miji. Kwa hiyo yeye alivyopewa ile taarifa alitoa tu pesa. Kwa hiyo hakuuliza siku wala tarehe. Kwa hiyo ile siku ilivyofika kama kesho leo, Musa kama kawaida anaaga anaenda kazini. Anaenda kazini wapi? Anaenda kazini Mwanza. Yaani huko kwenda kufuatilia biashara zake. Kwa sababu kuna watu wamewaajiri huko, kwa maana kila ndo huwa anaenda hivyo, na hizi mshanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo akamwaga, mimi mke wangu naenda Mwanza kikazi kwenye mambo ya biashara yangu, lakini sitochelewa kurudi. Mke mtu kama kawaida, haya akampa baraka mume wake, watoto akamwaga baba yao, basi baba mtu akaondoka Mwanza.
Mama mtu akajiandaa na watoto wake wawili, huyo mtoto wa darasa la sita pamoja na yeye, wakakutana mpaka shuleni kwa huyo mtoto, akakodiwa magari kwa ajili ya kwenda huko Morogoro. Wamefika Morogoro, walipofika na sasa siku zote wanasemaga, si ndio kama nilivyosema zamani kwamba uongo haudumu. Yaani uongo utaenda hata kama itafika miaka 30, miaka 40, lakini utakuja tu utajulikana. Yaani Mungu atakuja tu kukuumbua kwa sababu uongo haukubaliki popote. Basi yule dada kufika kule Morogoro anakwambia, nilipokaa pale nikakutana na mdada mwingine, na yeye mtoto wake ni anashiriki pale. Yaani mtoto wake pia ni darasa la sita, anashiriki kwenye hayo mashindano. Kwa sisi wazazi tena tunawaangalia. Basi sasa kumbe yule mdada aliyokaa naye pale ndio mke wa mume wake. Yeye hajui wala huyo mdada hajui. Wakaa pale wanapiga story, vipi mume wako naniliu mtoto wako anaitwa nani? Mtoto wangu yule pale anashiriki anaitwa fulani fulani, na mimi mtoto wangu yule pale anashiriki anaitwa fulani fulani. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo kwamba yule Musa alikuwa na majina hayo mawili. Morogoro anaitwa jina jingine, sijui anaitwa jina gani Morogoro, ila Dar es Salaam anaitwa Musa. Kwa maana hata yule mtoto ameitwa fulani Musa, huyu mwingine sijui fulani. Kumbe hao watoto wanawazungumzia ni watoto wa mwanaume mmoja, watoto wa baba mmoja, nao wote wawili ni wake wa mume mmoja bila wao kujuana. Piga story basi, sherehe zimeendelea pale, sijui ndo haya mashindano sijui. Kwa hiyo vitu vilivyoendelea sasa, yule mwingine tumuite Amina, huyo mke wa pili sasa, wa huyo mke wa pili wa mume mtu. Amina akapokea, akapigiwa simu, sherehe zilivyoisha yeye akampigia simu mume wake. Halo, tayari mimi nimeshakamilisha hapa mambo yangu, tayari wanafunzi washaruhusiwa, tumeenjoy hivyo, yani mambo ya kishule yameshaisha. Kwa maana huu ni muda wa kufanyaje, wa kurudi nyumbani, naomba uje kunifuata mume wangu. Mume mtu alijibu haya, sijui kama walizungumza maongezi mengine kwenye simu, sijui. Basi lakini huyo Halima hakuwa na wasiwasi hata chembe, hakujua kwamba huyo mume anayepigiwa simu ni mume wake na ni baba wa watoto wake. Lakini yeye anachojua kwamba mume wake yupo wapi? Yupo Mwanza. Kwa hiyo hana hata wasiwasi. Ehe, kwa hiyo basi na wale wakatengeneza tu ile, yaani tunajua tu Mungu akitaka kukuumbua, anakwambia tulitengeneza tu ile bondi kwamba yani kila mtu, yani kama vile tumejuana muda mrefu, tukawa tunapiga story, tumekaa pamoja, tukienda msalani tunaenda pamoja, tukienda kununua hivyo yani. Kwa hiyo yule alivyokuwa anaondoka sasa, tunajua wale hao wengine wamekuja kishule. Kwa hiyo kama wamekuja kishule, lazima magari ya shule yaje yawapakie ndio warudi Dar es Salaam. Na ilikuwa hawarudi siku hiyo hiyo, ilikuwa ni wanalala hapo mpaka kesho yake ndio wataondoka sasa, kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda. Kwa hiyo yule dada alipompigia simu mume wake baada ya muda akamwambia mimi nipo nje ya geti, yaani nje ya shule hapa, ukija utanikuta. Basi kweli yule akamwaga. Sasa yule Amina akamwaga huyu Halima ambaye dada wa Dar es Salaam, mke wa kwanza. Haya, mimi mume wangu tayari ameshafika, kwa hiyo naomba nikuage ili niondoke. Sasa yule akamwambia basi tuongozane, kuna mtoto wangu kuna kitu anataka hapo kantini, sehemu ya kulia chakula. Kwa hiyo tuongozane, nitakuacha hapo, utaendelea utaenda kukutana na mume wako na mimi nitaishia hapo kantini. Si unajua tu mazungumzo tu ya wadada kwamba haya tuongozane, wanaongozana wanapiga stori bila kujua hili wala hili. Kwa hiyo hapo kantini anakwambia ni kwenye eneo la chakula na sehemu ambayo gari imepaka ni pana umbali, lakini unaona, yani mtu kimuona unajua kabisa yule pale fulani unamjua. Kwa hiyo amefika yule akaishia pale kule kantini kununua chakula, kuna kitu akaenda kumchukulia mtoto wake yule mdada na watoto wake wawili naye pia wakaondoka. Walivyofika kwenye lile gari mume akashuka mwanaume ambaye ni nani? Musa. Alivyoshuka mwanaume akawafungulia mlango. Kwanza alivyofungua wale watoto wakamuhagi baba baba hivyo yani. Yani sasa yule mwingine akawa anatoka dukani, ana moja wala mbili, anarudi kwenye eneo la tukio. Mtoto wake mmoja anambia mama, baba yule, mtoto wake huyo wa darasa la pili. Mama, baba yule, muone baba. Kugeuka hivi anakwambia nimemwona mume wangu, nimeishiwa pozi. Nikasema hivi yule ni mume wangu au pacha wake?
Kwanza unajua nikawa kama vile naota, yani yule ni mume wangu mimi, mbona anakumbatiana na watoto? Watoto unajua kabisa wanamhagi baba, sio nini. Basi na mke mtu hivyo hivyo, yani vile walivyokuwa wanashikana, anamkumbatia, wanakisi, anajua kabisa yani ni watu wenye mahusiano. Anakwambia niliishiwa nguvu. Yani niliishiwa nguvu, sijaamini. Mume wangu kaniambia anaenda Mwanza. Dakika namuona anamfungulia na nguo zile zile alizotokea nazo nyumbani. Dakika anaona anafungua gari, gari letu lile lile la kufanyia safari zetu. Anawafungulia watu wengine, wanamuita baba, wanamkumbatia kwa furaha. Hebu ngoja nifanyaje? Niende. Hebu ngoja nifanyaje? Niende. Nisogee kwa karibu nimuone hivi ni mume wangu au sio mume wangu. Basi akaishiwa nguvu, akaona ngoja nisogee mpaka eneo la tukio. Hivi ni mume wangu mimi alioniambia anaenda Mwanza? Hapana. Basi akafika mpaka pale. Sasa yule mwanaume alikopo akachukua sasa mabegi, huyo Musa akachukua mabegi, sio yani ile mizigo mizigo aliyoibeba, akaenda kuitia kwenye buti. Yule kufika pale anamuona yule rafiki yake, anamwambia vipi? Naomba nije kutambulisha mume wangu, mume wangu njoo. Baba akamwita baba fulani. Baba fulani njoo mume wangu. Baba, yani inakuwaje? Yani mume wangu mimi anaitwa jina la baba, yani anaitwa jina la mtoto mwingine, kwamba ana mtoto mwingine. Yule mwanaume amefika ananiangalia hivi. Anaona mpaka aibu. Yaani nahisi mwenyewe hakutegemea kwa sababu si hakuuliza tarehe kwamba hilo tukio ni lini shuleni litafanyika. Mimi nakwambia nimeishiwa pose, yani nipo tu naangalia naona kama vile naota. Watoto wangu pia wamesimama tu wanaangalia. Yaani naona kama vile anaota, mume wangu mimi. Basi yule mwanaume nakwambia anatetemeka, yani kama vile kachanganyikiwa, yani anataka kuongea, anashindwa. Sasa yule mdada sasa ananiambia huyu hapa ndo mume wangu, tunapendana sana. Yule sasa mwanaume pia akapigwa shot kama mimi, yani yupo tu haelewi afanyaje. Yani aibu, sijui, yani si unajua mtu siri kisha, yani ukishagundulika siri yako ya muda mrefu, yani aibu, yani kama vile kapigwa shoti kasimama tu hivi. Ananiangalia, yani kama vile kachanganyikiwa. Yule mdada ananiambia huyu ni mume wangu, ni tumefunga ndoa miaka, yani tuna ndoa yetu ina furaha sana, ina miaka 12. Mume wangu ni sijui ana, ndo akaanza sasa kunielezea kwa sababu sasa naona labda nimesimama tu namsikiliza. Mume wangu sisi tuna maduka ya vifaa vya ujenzi, kwa hiyo mume wangu waga anaendaga anasambaza sambaza hivyo. Leo amekuja hapo, tangu jana amekuja, ndio nimempigia simu aje kunifuata. Huyu hapa sio anaitwa mama nani? Mwanaume unafikiri hata moja kichwani analo? Hana, aibu imemshika. Ananiambia yule dada nilifanya fujo hapo, yule baba hajaamini. Wanangu walikaa pembeni, nikamwambia hivi wewe, yani upo nyumbani, mimi ni mke wako, sijui kama wewe una mke. Mimi umeniambia wewe unaenda Mwanza, saa hizi nakuona upo Morogoro, na sio tu Morogoro, upo kumbe una familia nyingine ya miaka 12. Watu wamejaa pale. Maana hata kujizuia nikashindwa, nitafanyaje? Kwa sababu ningejizuia angenikimbia. Aibu, yule baba hana cha kusema. Ananiambia mke wangu nitakuelezea, utanielezea nini? Akiniambia mke wangu nitakuelezea, na yule pia. Yaani mimi nimewasha moto kwa sababu nikamwambia mimi pia ni mke wake na hao unaoona ni watoto wake. Yule mdada akaamini, ah, hapana, hebu acha kwa dada, acha masiala, kwa sababu tulikuwa tumepiga story sana, akahisi labda nitakuwa nimemtania. Ananiambia, nikamwambia mimi ni mke wake na hao unaoona wawili ni watoto wake. Mbona sasa huyu, mbona jina sio la mume wangu? Nikamwambia tumuulize huyu mwanaume kwa nini jina analolitumia si, yani majina ya watoto wangu mimi sio ya watoto wako wewe, wakati wote ni baba yao huyu mmoja. Na watoto wakiulizwa huyu nani, huyu baba, huyu nani, huyu baba, sijui unanielewa. Na mimi nikiulizwa huyu nani, mume wangu, na wale wengine wakiulizwa huyu nani, baba, huyu mume wangu. Yani ilikuwa mambo mvurugano. Basi walinzi wakatutoa pale, wakatuambia kwamba mambo ya kifamilia tukayaongelee nyumbani nje ya shule. Basi lile lile gari na mimi nikapanda. Yaani mwanaume anaendesha, sisi wake wawili tumeingia mule kwenye gari na watoto wetu wawili na wao wawili. Maana ikabidi tu niondoke na watoto wangu. Tukafika mpaka, yani maana yule mdada yule akamwambia nataka uendeshe gari mpaka nyumbani kwangu. Tukafika mpaka hapo anapoishi yule mdada Morogoro mjini. Anakwambia yule dada alikupo anaishi kwenye nyumba kubwa.
Nyumba nzuri, yani mwanaume nikajenga kabisa, yani kaeka kabisa makazi. Na ameingia yule dada, ameingia ndani ananiambia huyu mwanaume mimi sijui kama hata alikuwa na mke mwingine wapi, mwingine pembeni, kwa sababu vitu vyake vyote vipo hapa. Yani yeye pale ndio baba mwenye nyumba. Sasa inakuwaje baba mwenye nyumba ana nyumba nyingine? Yani huku yupo, huku yupo. Pale kulikuwa na mataulo yake, sijui masuala. Yani mwanaume yote, mwanamke yote kayatoa, mpaka baadhi ya documents za kazini mwanamke kazitoa. Inakuwaje na yani inakuwaje mwanamke? Yani umefanyaje fanyaje mpaka sisi hatujajua. Maana ikabidi waamini. Watoto wakabidi waambiwe nendeni mkalale, kwa sababu usiku ulikuwa umeshaingia mpaka kufika huko. Watoto wakaenda kulala. Vagi likaanza pale, utatueleza. Mwanaume ndo anasema kweli mimi nilimuoa huyu kwa miaka mwaka gani sijui, na yeye pia nilikuwa mwaka gani. Na kabla ya hapo ndo huyu dada ananiambia kabla ya hapo huyu Musa mimi siwajui hata wazazi wake, hajawahi kunipeleka kwa wazazi wake hata siku moja. Nikimwambia familia yako iko wapi, ananiambia familia yangu mimi, yani babangu ni mkali sana, mamangu ni mkali, kwa mimi sitaki kukupeleka sehemu ambayo haina amani. Wewe umenipenda mimi, mimi nimekupenda wewe, basi tumeridhiana wenyewe, achana na hayo mambo ya wazazi. Kwa hiyo tumefunga ndoa, wazazi hawajui, yani sijui familia yake. Yeye familia yangu anaijua, ila mimi familia yake sijui, sina ndugu yake ambaye ninamjua zaidi ya marafiki zake. Kumbe na huyu mwingine hivyo hivyo. Yani huyu mwingine familia anaijua. Huyu mwingine mmoja familia anaijua, mmoja familia haijui. Na kila mmoja alikuwa anajua yeye ndio mke pekee wa Bwana Musa. Kumbe haikuwa hivyo. Basi mwanaume abaki pale na aibu, nisameheeni wake zangu, niko tayari kuwahudumia nyinyi wote kwa sababu nawapenda wote. Inakuwaje yani unatupendaje wote kwa pamoja? Basi kwa hiyo asubuhi ilipokucha ikabidi sasa waende kwenye vyombo vya sheria kumshtaki yule mwanaume, yani kwa sababu huyu Halima akasema mimi tena sitaki kuendelea na hii ndoa, anipe kilicho kwa changu tugawane, kama ni mali mimi niendelee na maisha yangu. Siwezi, mtu ameweza kunificha kitu kikubwa namna hii miaka 12, anatoka mimi namuaga, nampikia kwa upendo, akija na yani nampokea mume wangu ametoka kazini, akiondoka namuaga mume wangu anaenda kazini. Kumbe kazini sawa anaenda, lakini ana nyumba nyingine, ana nyumba ndogo. Na hapa anasema hata sina uhakika kama kweli alikuwa na hayo maduka mikoa mingine au ndio ilikuwa tu kuniongopea mimi. Kwa hiyo siku tata alikuwa anasema ana maduka mikoa minne. Kwa hiyo siku tata alikuwa na mkoa mmoja tu au miwili ndio alikuwa na maduka, lakini hizo siku nyingine alikuwa anaenda kwa mke mdogo. Sasa sijui ndio yupi mke mdogo yupi mke mkubwa haijulikani. Lakini anakuambia kile kitendo kiliniumiza, yani sikuwa naamini. Nikiwa nikilala hivi nikiamka naona kama vile ile ni ndoto. Yani kila nikifikiria mpaka sasa hivi naona kama vile ile ni ndoto. Miaka 12. Ndio yule mwanaume tumembana pale, tumewaita na ndio hivyo vyombo vya sheria wakubwa. Kwa hiyo mwanaume akatoa vitambulisho viwili, pete za ndoa mbili, yani pete za ndoa hizo mbili. Akija kwangu ana pete yake, akienda kwa yule wa Morogoro ana pete yake. Aya, ana laini pia mbili na simu mbili. Akija kwangu anatumia simu hii, mimi ndo namjua kwenye simu hii, akienda kwa Amina ile simu nyingine anaificha. Sijui unaona hiyo michezo ya hatari alivyokuwa anaifanya. Lakini ndo anasema mimi nashukuru tu, mimi na yule dada tulianza kupiga sana story pale. Yaani kama vile tulitengeneza kama vile ka urafiki kwa muda mfupi. Lakini ingekuwa tu kukutana hivi titi for tati bila mambo ya shule tungeuana pale ile siku. Kwa sababu fikiria labda mume mtu, labda mimi nimekaa alafu nikaona labda picha labda mtu kumweka wallpaper mume wangu. Haijawa ugomvi. Si ni ngumi kwa sababu yule anajua huyo mume wangu, lakini sikuona hivyo. Nilikuja tu kugundua kwa njia nyingine. Kwa mfano ndo ningeona hivyo, ingekuwa ni tunauana na huyo mwanamke. Yaani ingekuwa yani vitu havieleweki. Kwa hiyo yule dada akadai zake talaka, akasema mimi siwezi kuendelea na ndoa. Mwanaume ni muongo. Miaka 12 mimi sijui kama una mke wala watoto wengine. Bado tena nikuruhusu kuwa mume wangu. Akasema kwa hiyo mimi upande wangu nikadai talaka, nikapata mgawanyiko wa mali, sasa hivi nipo zangu naishi na watoto wangu kwa amani na furaha. Sijui kama huyo mwingine bado anaendelea naye au aendelee naye. Mwanaume aliomba msamaha sana, alilia sana, lakini sijaweza kuishi na mwanaume muongo. Yaani miaka 12, miaka bora ingekuwa labda mwaka mmoja, na hata hiyo mwaka mmoja pia bado sio sawa. Miaka 12. Sasa kama mwanaume Unataka labda hayo mambo labda ya wake wawili, si mtu angeoa hata labda wake wawili, mke wa kwanza, mke wa pili, labda matala na maanisha, yani kila mtu angejua kwamba kuna mke wa kwanza, kila mtu angejua kwamba kuna mke wa pili, japo pia sio rahisi kwa watu ambao wanapendana. Kwa hiyo ndio hivyo, yule dada ananiambia mimi sasa hivi nipo zangu naishi zangu Kimara na watoto wangu wawili, nimepata mgawanyiko wa mali, nishamsahau kama nilikopo naye kwenye maisha yangu, na nimejifunza na sitamani hata wanaume. Kwa hiyo stori yetu imeishia hapo. Niambie wewe hapo umejifunza nini mpaka kufikia hapo, na pia naomba nitoe funzo au sijui angalizo, sio kila mwanaume ambaye anasafiri labda anafanya kazi nje ya nchi, nje ya mkoa, labda anafanya kazi za kusafiri, sio kila mwanaume anakuwa sio mwaminifu. Ni yeye tu Musa alichagua kuwa mwongo, lakini wanaume wa kweli wapo na wanaume waaminifu pia wapo wanaosafiri na kurudi majumbani kwao bila kuwa na familia nyingine. Kwa hiyo hii story isikuogopeshe wala isikutishe. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Rukaiya, karibu.